Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlakaKamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlakaKamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. ACT tu tayari kuongoza mapambano, ACT tuko tayari kuongoza mapambano. Ndicho chama chenye ari kutetea nchi yetu, ndicho chama chenye ari kutetea nchi yetu. Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa uchumi ulo imara, heshima na maendeleo, vijana.
Makazi na matibabu, maji yanayomiminika siyo haya yenye tabu. ACT inataka nchi hii kuitibu. ACT inataka nchi hii kuitibu kila kilichobovuka, kukiunda kazi yetu. ZanzibarMpya, ZanzibarMoja, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. ZanzibarMpya, ZanzibarMoja, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa kupinga ufisadi na kusimamisha sheria, kuwatoa makuadi uchumi wanaua. ACT ya ahidi mafisadi kuwang'oa. ACT inaahidi mafisadi kuwang'oa. Ndicho chama cha ahadi kunusuru uchumi wetu. ZanzibarMpya,
Nenda kamwambia wazalendo sihami tena. Nenda kamwambia wazalendo sihami tena. Nenda kamwambia wazalendo sihami tena. Haya, nenda kamwambia Juma Duni anatamba sana. Haya, nenda kamwambia Juma Duni anatamba sana. Kumbe hawaamini, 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 hawaamini. Haya, hawaamini, hawaamini. Haya, hawaamini, hawaamini. Kamwambie wazalendo hatuhami tena. Yes, bila shaka ngani.
Hizo hazionyeshi hapo. Kama hiyo imekamilika.
Kila la heri basi.
Inshallah. Inshallah. Mungu mkubwa. Asante sana. Naona vijana wacheza.
Wanaanza jaramba.
Asante.
Tushike chini waandishi.
Nchi yangu roho yangu na chama changu, uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi, manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Asante, asante DJ, asante DJ. Naomba tukae, asante.
Wazalendo, Shusha Tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar. Asante sana ndugu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu kaimu naibu katibu Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Mjini, ndugu viongozi, assalamu alaikum. Awali ya yote tunachukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kutuwezesha siku hii inshallah kukutana hapa kuja kumshindikiza mzee wetu katika zoezi hili la urejeshaji wa fomu. Ni kwa sababu nimepewa dakika 2, basi nizitumie Katika kuhimizana na hasa ujumbe wetu tuufikishe katika chama husika. Hivi sasa hivi tunakwenda katika uchaguzi wa chama taifa, ambapo hivi sasa tumebakisha siku chache sana. Tunaona hivi sasa vuguvugu ambalo linaendelea katika chama chetu, ambalo vuguvugu hili mpaka hivi sasa linatishia amani ya kupasuka katika chama chetu. Tunawahusia sana viongozi wetu, mukae chini, mukae chini, mulijadili hili jambo mara tatu mara tatu mara tatu zaidi, tusije tukafika mahala tukaja kupelekana katika mchakato ile iliyopita. Tunakumbuka CUF tuliamini kwamba itatuvusha, CUF tuliamini itatuletea mamlaka kamili katika visiwa hivi. Tuligawanywa, tuliletewa kitu kama hichi ambacho sasa kinaendelea katika mazingira kama haya katika vyama vya upinzani, hasa chama kikubwa cha upinzani ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Tukiwa tunakwenda katika tafakuri kama hizi, hatutayafikia yale mamlaka kamili, na sisi tunahitaji mamlaka kwanza, mambo mengine yafuate baadaye. Kwa hivyo tunasikia, na haya yanatokana na yale mavuguvugu ambayo tunayaona katika viongozi wetu. Maana yake viongozi wanapokwenda wakiwa wao wanaashiria kuonyesha dhamira yao kwa kumbeba mtu fulani, hatutafika. Ili tufike, maana yake lazima tukae chini. Yanapotokea mambo kama haya, tusimalize katika kukaa tu huku juu, tushuke na chini, kwa sababu mambo kama haya yashatokea katika nyakati tofauti tofauti. Uhai wa Maalim Seif, Mwenyezi Mungu Abrahamu, Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Uhai wake, yanapokuwa mambo makubwa kama haya, yanapotokea mavuguvugu, anapita katika mawilaya, anapita katika mikoa kuchukua mawazo ya walio chini. Hili lisifananishwe na lile la Profesa Lipumba, hili lisifananishwe na lile la Hamad Masudi. Sisi tunaamini tunatakiwa kugawanywa, na kwa sababu tunatakiwa kugawanywa, tunaamini chaguzi hizi zinazokuja ni chaguzi za huru, za haki, ziko vizuri kabisa. Sasa tunachokiamini sisi, wenzetu hawa wa CCM hawatakubali sisi twende namna hii tunayokwenda, kwa sababu wataamini tunaenda kuchukua serikali. Kwa hivyo tunagaiwa, tunagawanywa. Na saha zetu viongozi wetu, bado mkae chini. Nafasi hii ambayo kila mtu anaiangalia macho, tuhakikishe chama kinatoka na mtu mmoja. Tusende hivyo ambapo hatukwenda. Tuchukue mashauri, tuchukue maono ya watu. Tunapokwenda tukaenda kuigawa, tukaenda kukigawa chama chetu kwa sababu ya Unguja na Upemba, hatutafika. Sisi ni wamoja, tunahitaji taifa moja, tusigawike wala tusigawane hivi na hivi. Lazima tukae chini. Tunasikia statement mbalimbali zinazungumzwa na viongozi wetu, yule kazungumza vile, yule kasema kile, yule kasema kile. Haya hayatupi taswira nzuri kwa viongozi. Lazima viongozi muwe na busara, muwe na hekima katika kuyaamua haya. Haya ni yetu sote. Kwa hivyo muhakikishe, musitugawe, musitugawe. Leo mapema tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama, tunasikia sijui nani rais, nani rais. Huko hatujafika. Kwa nini tunahitaji kwenda huko? Kwanza tukinusuru chama chetu. Tumefanya chaguzi za matawi kwa salama na amani. Tumefanya chaguzi za majimbo kwa salama na amani. Tumefanya chaguzi za mikoa kwa salama na amani. Tumalize uchaguzi wa taifa kwa salama na amani. ACT Wazalendo!
Mwenyekiti wa mkoa wa Mjini, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, wa kamati kuu, viongozi mbalimbali mliopo, itifaki na izingatia. Asalamu alaykum. Asanteni sana. Kwanza naomba nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa maandalizi ya shughuli hii. Nawashukuru watu wa afisi kuu wametutayarishia majukwaa na maspika. Nawashukuru wale waliochukua mwanja maandamano tangu pale Baraza la Wawakilishi. Tunawashukuru polisi na tunashukuru, asanteni wale waliotoka mashamba kuja kutushika mkono.
Nyote hongereni. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kurejesha fomu. Mimi Juma Duni Haji ambaye nagombea umwenyekiti tena, mwenyekiti wa ACT Taifa. Kwa miaka miwili iliyopita nilikuwa mwenyekiti wa chama hiki niliyechaguliwa na mkutano mkuu uliofanyika kule Mlimani City. Moja katika azimio kubwa la mkutano ule ni kujenga chama, na kazi za mwenyekiti zimetajwa vizuri katika katiba hii ukurasa wa 73 ibara ya 84 na vidudududu vyake. Nagombea uwenyekiti kuendeleza kufanya kazi hizo zilizotajwa huko na nyingine ambazo kwa kawaida huwa unatumwa na chama katika vikao vyake. Sasa ndugu zangu, baada ya miaka miwili kuna mambo ambayo tumefanikiwa kufanya, mimi na wenzangu na viongozi wenzangu. Mimi nilikuwa na makamo wawili, Mheshimiwa Othman Masoud kwa Zanzibar na Mheshimiwa Dorothy kwa Dar es Salaam au Tanzania Bara. Tumefanya kazi zetu tukiongozwa na kiongozi wetu anaitwa kiongozi wa chama, kwa ufupi huwa tunamuita KC, ndugu Zitto Zuberi Kabwe, pamoja na vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu, na kesho kutwa baadaye itakuwa mkutano mkuu. Wakati nafanya kazi hizo ni kushirikiana na wenzangu kuzunguka nchi nzima, na nimefanya hivyo na wenzangu, nimetembea bara nzima. Nilianza Dar es Salaam, tukenda Pwani, tukenda Lindi, tukenda Mtwara, tukenda Tunduma, tukenda Songea, tukenda Bukoba, tukafika mpaka Kigoma huko jua linakotua wakati nyie mshalala. Nimekwenda Bukoba, nimekwenda Mwanza, nimekwenda Musoma na mwingi mwinginemo, na kisiwa cha Unguja nacho nimekizunguka chote kusaidia kuimarisha ujenzi wa chama. Sasa kabla sijaeleza mafanikio, si vibaya, wengine ni vijana wadogo sana, wanasikia tu mtu anaitwa Babu, Babu Duni. Babu Duni ni mzaliwa wa kijiji cha kaskazini kule kunakoitwa Kibeni, karibu na kwa Mzee Salmini Kidongo. Nimezaliwa 1950. Nimesoma primary pale Mkwajuni, nikasoma secondary pale Betrasi, nikasoma Lumumba High School, nikasoma chuo kikuu Dar es Salaam, nikasoma Uingereza. Yala mradi nashukuru kwa sababu elimu ilikuwa ni bila malipo, na sisi ndo vijana wa mapinduzi. Nimepata nafasi kupata elimu ya kutosha.
Nimefanya kazi serikalini. Kazi nilosomea mwanzo ilikuwa ni ualimu, lakini baadaye nikenda nikajisomesha kwa pesa zangu Uingereza kufanya digrii ya pili ya uongozi. Nilivyorudi nikaendelea kufanya kazi serikalini, nikafika daraja mpaka katibu mkuu wa biashara, katibu mkuu mipango, katibu mkuu, yaani nikairanda serikali katika utendaji mpaka nikamaliza. Mwisho nikajikuta niko kwenye siasa. Nimekuwa mwenza wa Profesa Ibrahim Lipumba kama mara tatu, na mwisho nikawa mwenza wa Mheshimiwa Lowassa. Mungu amlaze mahali pema, juzi amestiriwa. Kwa hivyo wenzangu, naomba kukwambieni kwamba Babu Duni ameshafanya kazi zote kuanzia ualimu, uofisa, ukatibu mkuu, na mwishowe nikapata uwaziri wa Dr. Shein wa miaka 5. Mwisho nikashia kuja kwenye chama. Mnavyoniona, kuna wakati mie nilikuwa kaimu wa kiongozi wa chama. Wakati ule Maalim Seif yuhai, tunaunganisha kushusha tanga, katiba ya ACT ikawa inaruhusu kuwepo kaimu kiongozi. Nikaitwa Dar es Salaam, nikaambiwa niwe kaimu kiongozi. Sasa kulikuwa wakati hapa Maalim Seif, Mungu amrehemu, ananisimamia kama kiongozi wake nikipata tabu sana, lakini akiniheshimu kwamba ni kiongozi wake. Maskini alikuwa hata kupewa mkutano basi hutoka nje akaja akanichukua. Kina Jussa walikuwa mara zote unifanyia wasara, babu unapata tabu sana pia sana, maalimu ananisimamia jamani. Lakini ilikuwa ni wajibu niliopangiwa kufanya kazi hizo. Sasa wenzangu, chama tulipoingia kushusha tanga kilikuwa bara, kipo kidogo sana, hakina nguvu. Kilipata nguvu chama cha ACT kwa kuwa msingi mkubwa ulikuwa upande wa Zanzibar, kwa wale watu ambao tuliotoka nao chama kile cha ACT. Lakini azimio lile la mkutano mkuu likasema twende tukaimarishe chama bara, na tumefanya kazi hiyo, tumefanikiwa pamoja na viongozi wenzangu, kiasi cha kwamba hivi sasa chama cha ACT Wazalendo kina uongozi wa mikoa na majimbo, mikoa yote ya bara na visiwani. Kina uongozi wa majimbo, majimbo yote ya bara na visiwani. Chama cha ACT hivi sasa ni kikubwa, wala watu hawakuona. Ulikuwa kama tunasema uyoga, eh? Unaamka leo mdogo, kesho kimekuwa sana, kwa sababu uongozi ulishikamana kujenga umoja na kwenda kuzungumza na wananchi huko chini. Na katika mote humo mimi nilikuwemo, mimi nimesafiri na mengi tumefanikiwa. Ndugu zangu, kuna mafanikio. Tulikuwa chama hata makao makuu hatuna. Hivi sasa tukiteremka Dar es Salaam kuna jengo tumepata linaitwa jengo la Maalim Seif Sharif Hamad, na vikao vyetu vingi tunafanyia kwenye jengo letu. Tulifanikiwa kuanzisha kitu kinaitwa kadi kiganjani, na sasa badala ya kutumia vikaratasi tunatumia mfumo wa kadi na tuna database za kujua wanachama wetu wote. Tumeshiriki katika kuibua hoja za msingi za serikali na kuchallenge serikali, na mara nyingi serikali Imekuwa inatusikiliza katika hali hiyo. Kwa hivyo sisi tumekuwa ni chama cha hoja kushughulikia matatizo ya wananchi, na tumeweza kufanikiwa kupata mengi mengi sana. Huwa mara nyingi natoa mfano wa kiongozi wetu Zitto Kabwe ambaye anamaliza muda wake kesho kutwa. Kwa uongozi wake pamoja na sisi amekuwa akiibua hoja nzito, nyingine zilikuwa zinaathiri hata uhai wake, lakini alisimama pamoja nasi kuzitetea. Tulipokuwa kule mikoani, hoja moja iliyokuwa ilimpatisha tabu sana ndugu Zitto, akasimama nayo pamoja nasi, ni suala la watoto wanaotiwa mimba kwenda shule. Wakati ule wa utawala wa Mheshimiwa Magufuli alisema mtoto aliyotiwa mimba asirudishwe shule. Ndugu zangu kina mama, nisameheni, mara nyingine mifano yangu huwa ni ya kutaka kusema ukweli. Mtoto wa kike katiwa mimba, katiwa peke yake, hakukuwa na mwanamme. Sasa unapomuonea mtoto wa kike kwamba asende shule, unamtia adabu. Huyu aliyomtia mimba kwa nini hatiwi adabu? Tumesimama na hilo, tukaandika barua mpaka Umoja wa Mataifa. Baadaye Mungu naye ana lake, baada ya kutawala Mama Samia, nadhani kwa sababu ni haki ya mwanamke na yeye ni mwanamke, ndipo akaruhusu sasa watoto wa kike waliotiwa mimba si kosa lao, wana haki ya kurudi shule. Ni chama cha ACT kilichosimama na hoja hiyo. Ndugu zangu, bara kulikuwa na matatizo, na sisi tukiyazungumza sana, ya watu kufa hawajulikani, mpaka ikafika siku tukawa na simo, kwetu tunasema simo, wasiojulikana, watu wakawa tu wanaokotwa kwenye viroba. Chama cha ACT tulisimama kidete kulisema lile na tukalipigia kelele kwamba uchunguzi ufanywe hasa kule Mkuranga na Pwani kwa watu kutokea. Kulikuwa na watu wameuliwa Kigoma, chama cha ACT Wazalendo kilisimama kulitetea. Kulikuwa na suala la korosho. Korosho baada ya kuuzwa masokoni ikawa zinanunuliwa na majeshi. La haula. ACT tukasimama tukalisemea hilo. Kulikuwa na masuala ya kule Arusha, nayo tukasimama. Kwa hivyo ndugu Zitto ana sehemu kubwa ya kushukuriwa na kumtakia heri katika maisha yake mapya, kwa sababu sasa anamaliza kipindi chake. Ni vizuri tukamuenzi, tukaendelea kutumia uwezo wake mkubwa alionao. Hivi sasa inabidi ufanye uchaguzi tumpate kiongozi mwingine wa chama wa daraja hiyo ya KC, ambao tayari kuna wanachama wameshajaza fomu kugombania nafasi hiyo. Tulisimama kidete kulisema lile na tukalipigia kelele kwamba uchunguzi ufanywe hasa kule Mkuranga na Pwani kwa watu kutokea. Kulikuwa na watu wameuliwa Kigoma, chama cha ACT Wazalendo kilisimama kulitetea. Kulikuwa na suala la korosho. Korosho baada ya kuuzwa masokoni ikawa zinanunuliwa na majeshi. La haula. ACT tukasimama tukalisemea hilo.
Kulikuwa na masuala ya kule Arusha, nayo tukasimama. Kwa hivyo ndugu Zitto ana sehemu kubwa ya kushukuriwa na kumtakia heri katika maisha yake mapya, kwa sababu sasa anamaliza kipindi chake. Ni vizuri tukamuenzi, tukaendelea kutumia uwezo wake mkubwa alionao. Hivi sasa inabidi ufanye uchaguzi tumpate kiongozi mwingine wa chama wa daraja hiyo ya KC, ambao tayari kuna wanachama wameshajaza fomu kugombania nafasi hiyo. Mheshimiwa Zitto amejitahidi pamoja nasi, baada ya kuona hatuko bungeni, tukaanzisha serikali kivuli. Nadhani na mawaziri wengine wako hapa katika sehemu hii. Mheshimiwa Ali Saleh nadhani ni mmoja wapo. Serikali kivuli ile ilikuwa ni serikali inayosimamia serikali ya muungano, na zinapotokea hoja hasa ile bajeti ya mwaka, baraza la mawaziri kivuli chini ya Mheshimiwa Dorothy lilikuwa linakaa linaipitia bajeti, linafanya uchambuzi na kuiambia serikali kwamba hili silo, hili silo. Ni chama chetu CHUTA ACT ndicho kilichokuwa kikifanya hivyo. Na wakati wowote yakitokea matatizo ya kijamii, waziri kivuli anayehusika husimama kwa kuandika waraka au kuzungumza na waandishi habari kueleza. Mengi siwezi kuyamaliza, lakini tumefanikiwa chama cha ACT katika mambo mengi, na katika mambo mengi tuliyotushiriki za kufanikiwa, Babu Duni alikuwa ni sehemu ya uongozi huo wa kitaifa, na ndiye alikuwa anaongoza vikao vya chama katika kufanya maamuzi mbalimbali. Sasa ninaposema nagombea tena, nagombea kuendeleza shughuli hizo pamoja na wenzangu. Nahitaji kusimamia vyema kujenga umoja kwenye chama na uongozi wa kitaifa. Tunahitaji kusimama imara kujenga umoja ndani ya chama na kuandaa umma kwa ajili ya chaguzi zinazotukabili. Waheshimiwa, moja katika bahati ya Babu Duni, kwetu mtu kujisifu mwenyewe si kawaida, lakini nimejaliwa na kipaji cha kushawishi kwa lugha yangu ya Kishamba. Kwenye mkutano watu wakanisikiliza na wakanielewa, na kipaji hicho Mungu amejalia, naweza kusimama Kigoma wakanielewa, nikasimama Arusha wakanielewa, nikasimama Msuka wakanielewa, nikaenda Kae wakanielewa. Kipaji hicho amejalia Mungu. Kwa hivyo nakusudia kutumia uwezo huo wa kuweza kushawishi wananchi, uwezo ambao nashukuru nikisimama naeleweka. Ninapokuwa na madaraka ya mwenyekiti nitaweza kupata nafasi ya kushawishi umma tukabili uchaguzi unaofuata. Kwa hivyo naomba uwenyekiti, si kwa sababu tu ni ukubwa, naomba uwenyekiti ili niweze kutumia hazina aliyojalia Mungu. Mimi sikutegemea hata mara moja kwamba ningekuwa mwanasiasa, nilikuwa mwalimu, lakini uwezo wa kusomesha na uwezo wa kujukaa umenisaidia kuweza kueleweka. Na wazee bado tunahitaji kujenga chama hiki, hasa katika maeneo ya vijana na kina mama. Vijana wanahitaji kujengwa, kujua itikadi ya chama. Na hata nilipochukua uongozi katika kipindi cha kwanza, niliandika mpaka barua kumwambia katibu mkuu, tunahitaji kutayarisha kada wafia chama wa chama cha ACT, vijana wanaopewa madarasa ya itikadi ya kwa nini ACT na si Chadema, kwa nini ACT na CCM. Kwa kawaida lazima kila kijana ajue ni why mimi ni kijana wa ACT, kwa nini nastahiki kuwa ACT. Anastahiki kuwa ACT pale atapopata madarasa ya kujua ni kwa nini na kwa sababu gani. Hatuwezi kuwa na vijana ikawa ni vijana tu bila kuweza kusimama mbele ya wenzao wakajenga hoja. Wenzetu wa CCM hoja yao kubwa, mapinduzi daima. Ndiyo, mapinduzi daima, lakini ya kuuana. Mapinduzi daima ya kuuana. Sasa hatuwezi kufundisha vijana wa ACT sera kwamba ukamuue ndugu yako. Tunahitaji kuwafundisha vijana wa ACT wajiulize kwa nini tulipata mapinduzi na mapinduzi yalikuwa kwa ajili ya nani? Tumekuwa tukieleza hicho na Maalim marehemu. Maalim marehemu kila ukimaliza uchaguzi mmoja anaanza upya, anazunguka. Lakini sasa sawa sawa anatayarisha mpaka sasa Wazanzibari hakuna asoelewa kwa nini tunadai nchi yetu, hakuna. Ni kwa sababu tuliendelea kuwafahamisha wananchi na kufundisha vijana kuelewa hilo. Sasa jambo moja muhimu ambalo litanifanya niendelee kuwa mwenyekiti ni kutayarisha vijana uchaguzi unaokuja, tunapokwenda kupigania uchaguzi 2025 kwa Zanzibar na 2024 mwaka huu kwa bara, tuwe na vijana wenye uwezo, wenye kuweza kujenga hoja ili tupate majimbo mengi zaidi. Na kwa Zanzibar suala la kuelewa tunataka nini wala halipo. Suala linalohitajika, tutafanya nini tukashashinda tupewe serikali. Hapo ndo tunapokwama. Sasa hapo patakwamka kama tutakuwa na vijana wanaoelewa na wakawa tayari kuwa majasiri, kuwa na uwezo wa kusema nao, kuna uwezo wa kusema hili hapana, kuwa na uwezo wa kupambana na vijana wa CCM. Tunahitaji kujenga madarasa ya vijana hao, na Babu Duni ana uzoefu wa muda mrefu kuweza kusaidia katika mkondo huo. Lakini ndugu zangu, kuna kundi la kina mama. Tunapozungumza vijana, bila shaka kuna vijana wa kike na wa kiume, lakini kina mama ndo wengi katika nchi hii na kura zao ndo zinazohitajika. Na bahati mbaya wao ndo wapiga kura wengi, ukenda mikutano na wao ndo wanaokuja wengi, ukija kupiga kura wao wengi, yakitokea maafa wao ndo wanapata tabu mwanzo. Lakini inapokuja kupeana vyeo tunasema hawamo. Yaani kuumia, wanaumia kina mama, kunufaika tunagawana vyeo sie wakubwa. Lazima kundi la kina mama lipewe umbele, na chama chetu kina sera ya kutaka kufika steji tuwe na wanawake 50 na wanaume 50. Ndugu zangu, ninapolizungumza swala la kina mama huwa linanigusa.
Kwamba mama ndo walotuzaa. Hivyo atokee mmoja jamaa yangu hapa aseme mie nimezaliwa na mwanamume, atokee hapa mmoja anyanyue mkono, mie nimezaliwa na mwanamume. Jeuri yetu sote hapa, sote hapa, sote ni wale ndio walotushughulikia. Kwa hivyo kama kuna hitaji heshima kubwa zaidi ni kuwaheshimu kina mama kwa kila hali, kwa kila madaraka, kwa kila mahali, wao wawe na nafasi pengine zaidi hata kuliko sisi. Lakini kina mama tumekuwa tukiwacha nyuma. Sasa moja katika suala tulilofanikiwa katika chama cha ACT ni kuwapa umbele kina mama. Kuna mahali katika taasisi yetu hii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ninavyojua baraza la wadhamini la chama chetu, mwenyekiti ni mama, na nadhani wajumbe ni wengi kuliko wanaume. Tuna hili baraza kivuli, wanawake ni wengi na linaongozwa na Mama Dorothy ambaye naye vile vile ni kaka hivyo. Kwa hivyo kipaumbele changu katika masuala ya vijana na kina mama ni kujitahidi kufanya sera katika vikao vyetu kuona kwamba tunafanya vizuri katika makundi hayo, na makundi hayo yakifanya vizuri ndivyo tunaweza kupata kura nyingi zaidi na tukashinda. Wale vijana wa kiume watashika hamka hamka, kina mama watatusaidia katika kupiga kura.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.